Mavazi ya kuogelea haya mara nyingi huwa ni sidiria pamoja na chupi yake, yaani zinakuwa zinafanana. Chupi kama mfano ni nyekundu, basi unakuta sidiria nayo pia ni nyekundu. Na hii yote mavazi haya yanajumlisha aina mbalimbali za shughuli, kama vile mfano mahali, kama tunaenda beach, kama vile vacation. Kwa hiyo unaweza ukavaa aina hizi za nguo, lakini pia na mitindo yake, kwa sababu sio wote ambao wanapenda kuvaa hiyo chupi na sidiria. Kuna wengine wanapenda kuvaa tu nguo just simple, lakini unaweza ukavaa pia sketi, unaweza ukavaa top na ukawa una muonekano mzuri, bado umevaa nguo yako ya beach, au tunaweza tukasema nguo ya swimming, kizungu zaidi jamani. Tuko ni sisi ni Waafrika, lakini tunaweza kuzungumza kizungu zaidi, au sio vipenzi vyangu? Aya, pia vile vile aina hizi za mitindo katika hapa bara la Kiafrika, asilimia watu wengi ambao wanavaa ni wachache sana kulinganisha na mataifa mengine. Hii ni kutokana na utamaduni, lakini pia kutokana na heshima. Unakuta mtu anapokuwa mtu hawezi kuvaa aina hizi za mishono hii ya beach, mtu anaona kama vile jamani, yani kweli niache mwili wangu wazi, niache kitovu changu wazi. Hii pia ni kutokana na utamaduni wa Kiafrika jinsi ulivyo. Kwa hiyo pia na ndio maana wabunifu wakaamua kuleta hii ili kuweza kuwapa na wao pia wale ambao hawapendi kuvaa chupi na sidiria katika muonekano wa bichi. Kuzipo sketi, zipo zile pensi ambazo ni fupi, mtu unaweza ukavaa na ukapendeza. Lakini pia vile vile tukienda katika soko la uuzaji wa hizi nguo ni mdogo sana kuliko mavazi mengine. Mavazi mengine kama mfano vijora, kama mfano nguo za vitenge au nguo za vitambaa au vitambaa vyenyewe, unaweza ukaviuza kwa haraka kuliko nguo hizi za kuogelea. Ama kama unataka kuuza kwa wingi, unaweza ukauza sehemu kama vile za bichi, ama unaweza ukauza swimming pool, au pia unaweza ukauza sehemu zile za utalii. Unaweza kule ukapata income kuliko sehemu nyingine. Yaani hata kama umefungua biashara yako, duka lako, usije ukaweka nguo hizi za swimming pool. Ni nguo ambazo zinaenda kwa kutokana na msimu. Sana sana ni msimu wa sikukuu, mtu labda atataka labda anunue kwa ajili ya kwenda swimming, aende akaogelee, anaweza akavaa. Lakini sio mtu ambaye soko lake lipo mara kwa mara. Soko lake linakuwa la msimu. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo sisi tuna deal na kuweza kuelekeza mishono aina mbalimbali, lakini pia tunatoa elimu, lakini pia tunafundisha jinsi ya kushona bure tu pale utakapokuwa unafuatilia channel ya TZ Fashion. Maana tunachokifanya tuna upload video kila siku. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa fashion, wewe unatamani kujifunza mambo mengi ya kuhusu fashion, basi naomba tubonyeze maneno ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila pale tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono. Una changamoto yoyote ile ya mshono, ni fundi, changamoto yoyote ya mshono, hujui kuweka kola, hujui kuweka jinsi ya kuweka vifungo, tafadhali naomba tuandikie comment hapo ili sisi tunapokuwa tunasoma comment tunajua kabisa kwamba vipenzi vyetu mnakuwa mnataka kitu cha aina gani ili tuweze kuwaletea. Kwa hiyo hata kama ni mmoja ni wawili wametamani, sisi tunaendelea kushona mishono hiyo au kuelekeza mishono hiyo hapo. Kwa majina naitwa Latifa Isa, au unaweza ukaniita Madam T, lakini nafurahia sana ukiweza kuniita Madam T. That is my name. Na pia mimi jamani ni fundi, nashona nguo za aina mbalimbali, nashona nguo za harusi, nashona suti, nashona nguo simple, aina zote za nguo, lakini pia natoa elimu. Kwa sababu unapokuwa mtu anavaa unabidi utoe elimu ya mtu anatakiwa kuvaa nguo za aina gani ili aweze kupendeza na kufurahi katika nguo ambazo amevaa. Na siku ya leo tutaweza kuongea aina mbalimbali, aina tano za mishono hii ya kuogelea, au unaweza kusema swimming trousers au swimming clothes. Na kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukizungumza siku ya leo, tutaweza kuongelea swala zima la sidiria, na tutaenda namba 2 ambayo tutaweza kuzungumzia bikini.
Kama hauijui bikini ni kitu gani, utaweza kuijua siku ya leo. Na namba yetu ya tatu, yale mavazi ya wanaume tutaweza kuyazungumzia, na mwisho kabisa tutaweza kuzungumzia swala zima la mishono ya watoto. Watoto tunawapenda na tunatamani kuwa pamoja na sisi. Hakikisha tu unaangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza, uweze kujua hata kama unaenda beach kuogelea basi unavaa nguo za aina gani. Je, unavaa kijora unaenda kuogelea ama unavaa nguo ya swimming? Jamani, asiwaambieni mtu. Raha ya kwenda kuogelea upate ile nguo ya swimming, ndio unakuwa unapendeza sana. Lakini wako wengine ambao mtu akwambia mimi bora niogelee na kijora. Bora unakuwa yani kijora ujue kizito eh. Kwa hiyo unapokuwa unavaa tu nguo yako ya kawaida, unavaa swimming yako nzuri na kuvutia, unakuwa unaogelea ukiwa comfortable kuliko kijora au dera. Okay, vipenzi vyangu, kama nilivyozungumza hapo juu hapo awali, na tutaenda step moja baada nyingine kuweza kuizungumzia. Tukianza na sidiria. Sidiria mara nyingi wanavaaga wale watu ambao wanaenda kushindana kuogelea, ndio wanakuwa wanavaa sana sana aina hizi za mishono. Lakini pia mishono hii mara nyingi inakuwa ni zile kitambaa chake kinakuwa ni chepesi kwa ajili ya kuweza yale maji yanapokuwa yanakuja hivi inakuwa ni nyepesi ya kuweza kuenda kama samaki. Tukienda namba yetu ya pili ambayo ni bikini. Bikini ni maarufu sana kwa ajili ya kuogelea kwa wanawake. Lakini pia bikini hizi zinakuwa zina sidiria zake ambazo zinafanana kwa juu. Hii ni kutokana na mtindo, lakini pia inakuwa na mtindo mbalimbali pamoja na rangi yake kwa ujumla. Namba yetu ya nyingine ambayo tunaweza kuzungumza hapa ni swala zima la mavazi ya wanaume. Mara nyingi wanaume wao wanavaa zile suruali fupi ambazo zinaitwa swimming trousers, zile pale ambazo wanakuwa wanavaa juu, wanakuwa wengine hawavai chochote kile. Kwa hiyo wanavaa zile wanaenda kuogelea. Tukimalizia na sehemu yetu ya mwisho kabisa ambayo ni sehemu ya watoto. Mavazi haya ya watoto mara nyingi inakuwa na mitindo mbalimbali. Na kwa sababu tunaweza tunawapenda, unakuta mtoto ameweza kuwekewa hapa mbele labda picha labda ya Spiderman au Rapunzel au unaweza kusema ni princess ameweza kuwekewa hapa mbele. Kwa hiyo nguo za watoto mara nyingi zinakuwa zina hiyo michoro ya makatuni. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa ajili ya kuleta ubunifu, kwa ajili ya kuleta labda mtu aweze kufanya product, yani kuweza kuuza katika soko lake. Na ndio maana nikawaambieni kwamba ufundi ni wewe mwenyewe kuthubutu na kuwa na nia. Unaweza ukafanya na Mungu akakubariki ukawa na vitu vyako. I hope katika video hii utakuwa umeenjoy, umefurahia sana, umejua aina za mishono ya beach. Kwa hiyo sasa hivi mtu akwambia nenda beach, unajua kabisa mimi naenda beach lakini navaa nguo ya aina gani.